Moja kwa moja mtazamaji, ni kwamba baadhi ya wakazi wa kaunti ya Samburu wamekosoa operesheni ya serikali, ila ni operesheni ya kukabiliana na wahalifu katika sehemu hiyo, wakisema kwamba inawaathiri wakazi hao ambao ni miongoni mwa wachungaji waliotimuliwa kutoka hifadhi ya wanyama pori ya Laikipia. Ni kwenye operesheni hiyo wanasema kwamba imesababisha kufungwa kwa shule na pia wamepoteza mali yao.
Katika sehemu ya Kirimon inayopakana na kaunti za Samburu na Laikipia, baadhi ya watu wa jamii ya Samburu wanakongamana chini ya mti. Huu sio mkutano wa kawaida, bali unalenga kuwasilisha malalamishi yao kuhusiana na operesheni ya usalama inayotekelezwa kufuatia mashambulizi ya wahalifu katika kaunti ya Laikipia. Wao ni baadhi ya wachungaji waliotimuliwa kutoka hifadhi ya wanyamapori ya Laikipia Nature kwenye operesheni hiyo ya usalama. Wakazi hao wanadai ni waasiriwa wa hali ilivyo katika sehemu hiyo.
Marisasi ng'ombe 5,000 imeuliwa ya wa Samburu. Hiyo watu watapata chakula wapi?
Zile serikali imeletwa hapa, hatujui kama ni serikali ya kawaida, maanake inakuja inatupora, inachukua mifugo, inabeba mbuzi yetu, inachapa watoto na mama.
Wanadai shule zimefungwa na mali kupotea wakati wa msako.
Yaani mashule yote inafungwa, lakini ati kwa sababu operation niko. Operation ni nini? Sisi tulifanya nini?
Tunauliza kama sisi bado tuko ukoloni ama tuko huru, tuko naye kama wananchi wengine.
Kwa sababu huko wanasema ni mahindi, na leo hapa wanatuuliza nini? Mifugo yenye inashapwa hapa, wanadamu wenye wanapigwa na msumari, kwa nini wanatutandika na msumari? Tumefanya kosa gani?
Wakati wa huo wanadai kuna watu waliojifanya kuwa maafisa wa usalama ambao wanatumia operesheni kuwafurusha wakazi kwa manufaa ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Juzi wametupeleka sisi watu wa sita kwa bunge kwa sababu ya ile petition ya hii shamba. Tumekaa miaka 200.
Tuko na mwaka 200 tukiwa katika hii shamba, hakuna mahali tutaenda.
Msako huu pia umesababisha mgongano kati ya wakulima huko Rumuruti na wachungaji waliovamia mashamba yao.